Kwa kawaida nimekuambia hivi, na ndio hivyo Lissu alisema, ikitokea labda kuna kitu fulani askari against wananchi ambao ni Chadema, ikitokea Chadema wakawavuruga askari kuwapiga, afu askari wakachukua hatua ya kuwatandika hawa, itaonekana askari ndio wakosefu. Kwa hiyo wao wanatengeneza taharuki ili ionekane ni askari, na ndio maana kama mna kumbukumbu nzuri, alifariki jamaa yao hapa, walimuua jamaa yao hapa, anaitwa Alikibao, yule Mnyika yule. Ndio maana Mnyika sasa hivi unaona analaana kama analaana hivi, baada ya kupoteza kwa Ali Kibao pale Ununio. Sawa, kama mna kumbukumbu nzuri, walienda kutengeneza taharuki kwenye msiba, walienda kutengeneza siasa chonganishi kwenye msiba wa Ali Kibao ili walionyeshe kwamba waziri wa mambo ya ndani, kipindi hicho waziri wa mambo ya ndani alikuwa Masauni, wamuonyeshe kwamba waziri wa ulinzi alikuwa waziri wa nini, wa mambo ya ndani, ili ionekane afanye kazi. Walienda kutengeneza taharuki na siasa chonganishi kwenye msiba, ionekane jeshi la polisi ndio limefanya yale, lakini in reality anajulikana aliyefanya lile tukio, kwa sababu yule mzee alikuja kudai package yake ya malimbikizo ya hela, ambayo hizo hela anadai zaidi ya milioni kadhaa kwa ajili ya matukio yake aliyokuwa anafanya kama mkuu wa Red Brigade, kama mkuu wa kitengo cha kuteka watu na kuumiza watu. Kwa alikuwa amekuja kudai hela zake za mkupuo ambazo ni nyingi, unaweza kupata milioni 200. Na wakati huo kama mna kumbukumbu nzuri, ndio Chadema ametoka kuchukua hela za ruzuku za mkupuo na zenyewe kama bilioni 2, wakanunua jengo. Kwa hiyo kuna mabaki yamebaki. Jamaa amekuja kuchukua hela zake kutoka Tanga, anakuja kuchukua hela zake, wanamchukua na mtupo Ununio, wanamaliza kabisa, si ndio? Maana yake nini? Hata tukio leo Lissu alisema hivi, iwapo ikitokea kiongozi wa labda wa Bavicha vile akatekwa akapotea leo, itaonekana ni serikali. Na ndio maana kitendo cha kuteka watu kilianzishwa mule ndani ya Chadema, kitendo cha kuumiza watu kilianzishwa ndani ya Chadema, kilianzishwa mwaka 2012 purposely kuonyesha kwamba hili tukio limefanywa na serikali. Na ndio maana hata risasi za Lissu leo tunahoji ni risasi zimepigwa na nani. Kwa hiyo tunapohoji sisi tunajua tunasema nini. Ni kwa sababu hao watu wanatengeneza matukio, wakishatengeneza matukio ionekane ni serikali ndio imeyatenda. Kwa hiyo ndio maana dereva Rama amefichwa kusikojulikana, kwa sababu anajua kilichotokea kwenye zile risasi. Kwa hiyo ndugu yangu, napenda nimalizie kwa kusema hivi, nalipongeza jeshi letu la polisi chini ya usimamizi wa IGP Wambura. Endeleeni kulinda amani ya nchi hii kama mboni ya jicho lenu, kwa sababu amani ya nchi hii sio ya kuchezea. Chukueni hatua zozote, hata mtu mkilaumiwa. Leo mnatengenezewa matukio kwenye mahakama hapa, na ndio maana siku ile baada ya kutaka kupiga jeshi la polisi, wale vijana wa Chadema kutaka kulipiga jeshi la polisi, baada ya kuchukua hatua, unaona leo kuna kupoa kidogo.